Lina kichwa, je, unafahamu kwamba Adamu sio mwanadamu? Adamu sio mwanadamu? Ninapozungumza kama hivi, tayari unaweza kuanza kufikiria kwamba huyu anafundisha vitu gani? Kwamba Adamu sio mwanadamu ni nani? Ni jini? Ni malaika? Ni nani? Ndio maana unapaswa kuendelea kufuatilia, sio masomo hili tu na masomo mengine tata ambayo yanasumbua vichwa vya watu duniani. Adamu hakika sio mwanadamu kabisa, na nazungumza hivi nikimaanisha kwamba si mwanadamu hata kidogo. Ni vizuri ufahamu kwamba mwanadamu ni nani. Kimaandiko, mwanadamu ni muunganiko wa maneno mawili, mwana alafu na neno Adamu, kwa maana ya ukiunganisha pamoja unapata neno mwana wa Adamu. Neno mwana maana yake mtoto, mtoto wa Adamu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtoto wa Adamu. Swali, Adamu yeye ni nani? Sio mwanadamu. Maanake Adamu sio mwanadamu, yeye sio mwana wa Adamu. Yeye ni nani basi? Maandiko yanamtaja Adamu yeye ni nani? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu, sio mwanadamu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huyo ndiye Adamu. Sasa huyu mtu utaona anatajwa ndiye jina lake Adamu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo Adamu sio mwanadamu, bali Adamu ni mtu, sio mwanadamu. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu na mwanadamu. Mwanadamu ni mtoto wa Adamu, ila mtu sasa sio mwanadamu. Mtu ndio Adamu, na sisi ambao tumetoka kwa mtu anaitwa Adamu tunaitwa watoto wa Adamu. Jambo la kukumbuka, sisi ambao ni wanadamu tuna sifa mbili. Sisi ambao wanadamu ni wanadamu, sifa ya kwanza, lakini vile vile sifa ya pili tunaitwa vile vile watu, kwa sababu tuna asili inayotokana na mtu anaitwa Adamu. Udongo wetu ndio udongo wa Adamu, lakini kwa sababu tumezaliwa na Adamu, tunabeba sifa ya pili, tunaitwa watoto wa Adamu. Kwa Adamu yeye ni mtu tu, sio mwanadamu, ila sisi ni watu ambao ni watoto wa Adamu ambao pia tunabeba jina linaitwa mwana Adamu au wana wa Adamu au wanadamu kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi ndio wanadamu, ila Adamu yeye sio mwanadamu, yeye ni mtu. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.